Hapa ni eneo la Kihonda Mbuyuni, manispaa ya Morogoro, ambapo mvua zinazoendelea kunyesha zimesababisha maji kupita juu ya barabara katika eneo hili na kusababisha adha kwa watumiaji wa barabara. Ayo TV na millardayo.com tumefika hapa kushuhudia namna hali halisi, kuzungumza wananchi pamoja na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama kuona namna gani maokozi yanavyoendelea. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Mara moja mwezi wa 4, na safari tena ndio imetokea mwezi huu. Kwa kweli hii imezidi kuliko siku zote kabisa kabisa. Sasa sijajua
Nini sasa wito wako labda kuhusiana na maji haya?
Maji haya wito inawezekana labda kwa sababu chanzo kabisa ni nani, mwendo kasi. Mwendo kasi walivyotengeneza kule, wametengeneza yale mashimo yote, madaraja yote, yani wameelekezea huku. Kwa hiyo maji mengi yamekuja yanaingia kwetu. Ndio maana inatokea kama hii. Mvua imepiga masaa machache, lakini hali imekuwa mbaya zaidi. Je, ikipiga masaa 4 hali itakuwa kubwa.
Sasa hivi ni ngumu kuweza kusema kwamba kuna madhara kiasi gani, lakini tunachokifanya sasa hivi ni wale watu, zile nyumba ambazo zimezingirwa na maji kuzipitia na kuangalia usalama wa watu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujapata tukio lolote kwamba labda kuna mtu amepoteza maisha au namna gani, lakini tunaendelea kufanya assessment. Na tunachokifanya sasa hivi tulikuwa tumefunga barabara sababu maji yalikuwa yanapita juu ya barabara, angalau kuhakikisha usalama wa watu pamoja na haya magari. Lakini baada ya maji kuwa yamepungua kidogo, tumeanza kuruhusu watu wapite na magari yanapita kwa hatua machache machache kusudi tuone baadaye hali itakuwaje. Lakini baadaye kama itaendelea kuwa hivi, maji yataendelea kupungua, tutafungua barabara kabisa.